Biblia inazungumza katika Yeremia sura ya 3 na mstari wa 15, inasema kwamba nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Nami nitawapa ninyi wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sio watakaowapa miujiza, sio watakaowapa ishara.
Ah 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 ah. Pana.
Nitawapa wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Amina.
Mujue namna ya kuishi, mujue namna ya kutoka na kuingia, mjue namna ya kutembea, mjue namna ya kula, mjue namna ya kupangilia vitu vyenu, mjue namna, yani kila kitu.
Kuvaa.
Yani nami nitawapa mchungaji atakayewalisha kwa maarifa na fahamu, hata wafanya wategemezi kwa watu wa aina fulani.
Amina.
Ye mwenyewe atawapa maarifa yatakayowachunga mpaka ukaanza kujitegemea. Si tumeshuhudia watu wengi sana ambao wamejitegemea.
Mm. Ndiyo.
Mfano nikimsemea tu hata Sifa hapa, nikisema hata niondoke leo nisiwepo duniani, ana uwezo wa kujilisha.
Mama mimi. Ah, maisha yanaenda, maisha yanaendelea.
Kwa nini?
Ndiyo.
Kapewa mchungaji mwenye maarifa na fahamu.
Amen.
Sio alimpa ishara.
Ah ah.
Ishara Sifa mwenzetu alizipata.
Mama.
Sifa ishara alizipata.
Kwanza kupona tu maziwa.
Ile kansa ya maziwa mwenzetu ishara tayari ishazipata hata kabla ya kupata fahamu na maarifa, ila alitangulia kupata ishara akapona kansa ya maziwa.
Mama. Ndiyo. Ndiyo. Ishara nilipata. Eh. Amina mama.
Na dada hapa, yani haijalishi na hali gani,
Eh. Ndiyo.
dada yetu hapa anaitwa dada yangu Rose,
Bibi yetu Rose Beda.
dada Rose Beda.
Dada katika Yesu. Kweli kabisa ulize.
Usije ukasema mnamvunjia heshima, yani ni mama yenu sio nini. Yani ni dada yangu katika Kristo Yesu, ambaye yeye ananiita mama.
Ndiyo. Amina.
Sasa ukiangalia umri wa kuita mama, yeye aniite mama.
Mm. Wapi, wapi mama, wapi?
Kwa hiyo mimi mwenyewe narudisha heshima zangu, naweza nikamuita mama zaidi ya mama au bibi zaidi ya bibi au yote ya kwake yani.
Amen. Yaani yote yote yote.
Basi niseme heshima zote ni za kwako.
Amen.
Ehe, ili hawa watu wasije sijui nini. Sasa ishara aliyoipokea yeye, aliipokea ishara ya kwanza ambayo alikuwa na hawezi hata kukaa hivi, ilikuwa ni changamoto.
Ndiyo. Eh, Mungu hakuweza.
Hata kutembea ilikuwa ni changamoto, hakuweza.
Mm.
Lakini yeye alipokea ishara.
Ndiyo.
Baadaye akaja kupokea maarifa kwamba aha, kumbe tunatakiwa tuishi hivi eh?
Amen.
Kumbe tunatakiwa tuchambue mambo hivi, tufanye hivi eh?
Ndiyo, ndiyo.
Yaani akaanza kujitambua yeye mwenyewe kichwani.
Amen.
Sasa asilimia kubwa ya wachungaji wa siku hizi wanawapa watu wao ishara.
Mm. Ndiyo.
Na Yesu alisema kizazi hiki mnataka ishara na hamtapata kamwe hizo ishara.
Mm. Mm.
Mtapata ishara za kudanganyana, kununua V8 kwa milioni 3 au kununua V8 sijui, sijajua mimi kama 900,000.
Ndiyo. Land Cruiser kwa 900,000.
Unaweza ukanunua V8 labda kwa 150,000 ukapata nawe muujiza, kwa sababu ndio unaoutegemea.
Hamna shida. Eh,
Mimi nikwambie kwamba tafuta mtu ambaye anakupa maarifa namna ya kuishi,
Amen. Mm.
Kweli.
kwamba utaishije ukiwa hapa duniani.
Amina.
Ehe, mwanangu, hebu fanya hivi, fanya hivi, simamia hiki, fanyia hiki, fanyia hiki kazi.
Ndiyo.
Mtaji ukipata, hela ukipata, usile yote.
Ah, ah. Uwe makini.
Itumie kwa kubalance, uwe makini.
Eh.
Sio anakwambia ukipata yote mtolee Bwana kinachokuuma.
Bwana atakupa nyingine.
Bwana atakupa nyingine.
Ah, ah.
Hapana, huyo sio mchungaji wa maarifa, huyo ni mchungaji wa ishara na njaa.
Hapana. Amen. Insha. Sha. Ndiyo.
Anataka kula yeye.
Mm.
We, nyie watu ningewashuhudia mambo ya ajabu, lakini basi tu tuachane nayo kulingana na muda wetu unavyokwenda, ila kadri siku zitakavyokuwepo mbele yetu tutaongea mambo mengi sana tukiwa na dada Rose hapa, mtumishi wa Mungu, Mama Beda.
Mm. Amen. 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 Mm. Mm.
Basi mimi niseme mkono wa Bwana uwe pamoja nanyi. Leo nimetaka niongee mwenyewe, wao wawe mashahidi tu
Amen. Amen. Amen.
Amen.
pamoja nami.
Amen.
Asante.
Amen.